Darasani, maisha na mahusiano. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa TZ Time Online TV, na nikukaribishe sana sana katika kipindi chako pendwa kabisa cha Darasani. Ndiyo, Darasani, yani maisha na mahusiano. Leo nakuletea mada ya unawezaje kwenda sawa na mwanaume ama mwanamke mwenye hasira katika mahusiano. Ili kurekebisha, ili kwenda sawa, fanya haya ambayo nakuletea mimi Abdulaziz Shomari. Kwanza tujiulize, hasira inakuwaje kuwaje? Hasira imekuwa ni hali ambayo humalizika kwa kuambatana na matokeo mabaya tu. Mtu anapokuwa kwenye hali ya hasira hutumia sana hisia kuliko akili yake aliyozaliwa nayo, na wala hajutii wala hajali kuwa atapoteza mtu au kitu muhimu kabisa kwenye maisha yake. Kwa wale wanaoishi au wanatarajia kuishi na watu, mwanaume ama mwanamke mwenye hasira, wanapaswa kuyafanya yafuatayo. Jambo la kwanza. Kwanza unapaswa kujua kuwa hasira ni hali inayotokana na ukali alionayo mtu mwenza wako, mwanaume ama mwanamke ambaye unaye. Hivyo basi unapaswa kuwa makini kabisa na kila jambo ambalo mmelipanga kulifanya, ujue kuwa uzembe wowote unaweza kukugharimu. Yani unapokuwa mzembe tu kwa kipindi kifupi, basi hasira za mwenza wako zinaweza zikazidi kabisa, kwani watu ya kukufokea, na mwisho atajikuta anakwambia tu ongeza umakini mama, ongeza umakini baba, ama ongeza umakini mpenzi wangu. Jambo la tatu, kuwa mbunifu. Ubunifu huu simaanishi kwamba kushona mavazi, hapana. Namaanisha usiruhusu mumeo ama mwenza wako akuzoee kwa namna moja, akukariri, akuzoee. Badilika badilika, mpenzi wako anahitaji wewe uweze kuwa na muonekano tofauti tofauti, tabia tofauti tofauti, lakini zipo katika mantiki ambayo yeye amezoea kuipenda, anaipenda sana. Ama kitu chochote ambacho yeye anakipenda, basi badilika badilika, jaribu kuvifanya vile vitu ambavyo yeye vipo sahihi kwake. Jambo la nne ni kuwa mkweli katika mahusiano. Ukweli unapunguza hasira, na watu wengi sana wanapenda watu wa kweli kwenye mahusiano ambayo wapo. Ingawa wanaume ama wanawake walio wengi ni waongo sana, lakini wao hawapendi kuongopewa kabisa kabisa. Sasa hebu fikiri kwa wepesi kabisa, akijua unamdanganya baadhi ya vitu, jumlisha hasira alizonazo, unaweza ukapoteza vitu muhimu sana kwenye mahusiano yenu, kwenye mapenzi. Hii ni kutokana na uongo tu ambao umemuonyesha. Jambo la mwisho ni jambo la sita, epuka kuchepuka kabisa. Kuchepuka ni jambo baya sana ambalo linatia hasira, si kwa mpenzi wako tu, hata kwa mtu wa karibu ambaye anayashuhudia mahusiano yenu, ama kwa shehe ambaye mlifunga ndoa kwake, kwa padri, mchungaji ambaye anafahamu mahusiano yenu. Ni jambo baya sana na ni jambo la kupiga vita kabisa katika maisha ya kawaida. Si mahusiano tu, lakini hata maisha ya kawaida hayapendi kabisa kuona mtu anachepuka katika mahusiano. Mtu anayechepuka katika mahusiano ndo analeta hasira zaidi na zaidi na kufanya mapenzi yaweze kuvunjika endapo tu pale atabainika kama anachepuka. Hivyo basi jitahidi sana usiweze kuwa nje na mantiki ambayo mpenzi wako anahitaji. Mpenzi wako anakuwa ana shida na wewe kwa wakati, kuwa naye kwa wakati, mpe muda, mpe starehe itakayo, mpe hali ambayo itaweza kumfanya yeye ajiamini kila wakati, aheshimike, afanye kila kitu ambacho yeye ana uwezo nacho kukifanya. Lakini pale unapomdanganya, pale unapoondoa hisia zake, uwezo wa mwanaume ama uwezo wa mwanamke unapotea kabisa, na yeye kujiona yupo chini katika jamii. Heshima utakayompa wewe ndani ndo heshima ambayo yeye atakuwa nayo nje, kwa sababu uwezo wa kujiamini utaongezeka sana. Hii ni Darasani ya TZ Time Online TV na mimi naitwa Abdulaziz. Kama umeelimika kupitia mada yetu ya leo, weka komenti yako hapo chini na kisha tufuatilie katika ukurasa wetu wa Instagram wa TZ Time Online TV, kisha subscribe YouTube channel ili uweze kupata kila mada ambayo tunakuwekea darasani, Ndiyo, ni Darasani ya TZ Time Online TV and I'm out. Darasani, maisha na mahusiano.